Kumekuwa na maswali mengi sana, ni msanii gani ambaye anaondoka kwenye lebo ya WCB? Hapa namaanisha Wasafi Classic Baby ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Hii ni baada ya mmoja kati ya managers ambao wanapatikana kwenye lebo hiyo anayefahamika kwa jina la Mkubwa Fella kufanya mahojiano na kipindi cha Refresh na kusema kwamba kuna msanii ambaye amemalizana na uongozi huo wa lebo hiyo ya WCB, na akamuuliza Diamond Platnumz kama ameondoka kwa wema huyo msanii, yani hajamdhulumu au amemdhulumu. Mkubwa Fella aliulizwa pia ni msanii gani, lakini aligoma kumtaja msanii huyo. Sasa mmoja kati ya managers ambao wanapatikana kwenye lebo hiyo ya WCB, hapa namaanisha SALLAM SK, amejibu, ametoa huu tata, ni msanii gani ambaye amemalizana na uongozi wa lebo hiyo ya WCB na ameanza maisha mapya kabisa. Kupitia akaunti yake ya Twitter, SALLAM SK amemjibu mmoja kati ya mashabiki ambao walikuwa wanataka kufahamu ni nani ambaye anaondoka kwenye uongozi huo wa WCB, kwa sababu tayari watu walikuwa wameshaanza kuhusisha kwamba Rayvanny ndiye msanii ambaye anaondoka kwenye lebo hiyo ya WCB. Huu uvumi upo siku nyingi sana, na kwa upande wa Mendes amesema kwamba Hanstone ndiye msanii ambaye amemalizana na uongozi huo wa WCB. Yes, Hanstone tunamfahamu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ameshiriki kwenye ngoma kubwa sana kama Yokote, lakini pia Hanstone ilikuwa inasemekana kwamba yuko chini ya uongozi wa WCB, lakini haikuwahi kuwa confirmed au wenyewe WCB kumtaja kama msanii wao mpya. Sasa Hanstone hapa kati aliachia EP yake, ilikuwa ni mwishoni mwa mwaka 2021, aliachia EP yake na ikasemekana kwamba tayari ameamua kumove on na maisha yake baada ya kusota benchi kwa muda mrefu sana. Na kupitia akaunti ya Instagram, akaunti ya Twitter ya SALLAM SK ameandika kwamba basi nikupe majibu tu, ni Hanstone. Of course ilikuwa ni jibu lake kwa huyu shabiki ambaye alitaka kufahamu ni msanii gani ambaye ameondoka katika lebo hiyo ya WCB. So kama ulikuwa na maswali mengi sana kuhusiana nani ambaye ameondoka kwenye uongozi wa WCB, basi fahamu kwamba Hanstone ndiye msanii ambaye ameondoka. Japokuwa watu wanaona kama vile haitoshi, kuna jibu zaidi ya hili ambalo SALLAM SK anapaswa kulitoa. Pengine kuna wasanii wawili wameondoka WCB, we don't know. And why msanii Hanstone kumalizana na lebo hiyo awe hajatambulishwa, yani amesaini mkataba hajatambulishwa, amekaa miaka yote afu aterminate mkataba, ni kitu ambacho kidogo haki make sense. So chochote kile kinawezekana pia. Inawezekana ni Hanstone akawa ameondoka, au Rayvanny na Hanstone akawa ameondoka, au Hanstone peke yake pia akawa ameondoka.